Résistants wazalendo, même ma service ya sécurité FARDC, ANR, DGM na matribunal fulani fulani za Uvira, ikaonekana kama moment haiko opportun ya kuorganiser kitu kinaitiwa marche pacifique ama ville morte.
Ni kuleta mashauri na kuleta na kuwa vigilant. Wakiona mtu mubaya wamulete kwa uzalendo, mzalendo umshike, umsambishe na kupeleka directement kwa wenye wako habilité, wenye walifanya.
Mimi ni Kelvin Bwija na kuwa muratibu wa shirika la kiraia la wazalendo wa Kongomani Sosiko RDC, pia nakuwa mtafiti wa masuala ya usalama. Mtangazaji, utafahamu kama après avoir kufanya masuivi mbalimbali muvile ya Uvira et ses environs, kuna watu ambao biko wanatia maconfusion eti Sosiko RDC iko mu synergie ya ma société civile ama mouvement citoyen. Ni kuinformer kwanza opinion publique internationale kama Sosiko RDC ni shirika la kiraia la wazalendo wa Kongomani. Pia sisi tuko mu cadre de concertation et non synergie ya masociété civile. Na par rapport toujours na hii débat ya leo, mtangazaji, utafahamu kama après avoir kufanya maentretien na zengine ma société civile za Uvira et mouvement citoyen kama vile Sosilevi, NCC, Force Vive na Ligue des Indignés, tumeonesha kama sisi kama Sosiko RDC hatuko pour na action citoyenne ama ville morte yenye napangiliwa na certaines sociétés civiles na certains mouvements citoyens. Unajua mtangazaji, kuko kitu ama philosophe mwenye anasema kama kufanya kitu bila kunihusisha au bila kuhusisha les concernés, c'est contre toujours. Na ndio maana tumependa kualerter wakaaji wote wa Uvira, kuambia kama Sosiko RDC tumeonesha population yote kama kwa kuungana na zengine mashirika za kiraia kuonesha kama moment iko opportun ya kuorganiser marche pacifique ama ville morte, paske unajua kama wakati watu wanajiitia eti wanataka organiser action citoyenne, inaombaka kuétudier ma paramètres zote. Donc on doit tenir compte les pour et les contre. Mtu anapasha kuanalyser ma paramètres: nikifanya hivi, danger gani yenye tatokea. Il faut kuétudier les pour et les contre, parce que ikaonekana kama moment haiko opportun ya maaction citoyenne za vile na kugérer shirika la kiraia ama mouvement citoyen haiko saa vile mwenye uko na gérer foyer yako, unalala unalamuka, unasema kesho kutakuwa kitu, kila mtu anaobéir ube anaobtempérer. Ni kusema tu kama tumejientretenir même na certains combattants résistants wazalendo, même ma service ya sécurité FARDC, ANR, DGM na matribunal fulani fulani za Uvira, ikaonekana kama moment haiko opportun ya kuorganiser kitu kinaitiwa marche pacifique ama ville morte. Tuka lancer ingine appel kuonesha population kama kesho vendredi njo tutakuwa na ingine kikao ya kuonesha watu wote si tutajicomporter, mais tumekatala action ya ville morte ama marche pacifique vis-à-vis na contexte moment iko opportun, na kuonesha kama avant ya kuorganiser action citoyenne sa vile ville morte ama marche pacifique, ile ni troisième étape ou bien plan C. Kuna kwa kwanza plan A, plan B, plan C, njo batu wanakiaka finir kwa ile ma ville morte na ma marche pacifique. Na aussi parce que mtangazaji, unajua kama maentretien zenye tulifanya na zenye tuko amo mpaka hivi, paske wanajeshi wa combattants résistants wazalendo biko banaonesha kama secret militaire ou bien stratégie militaire. Lancer ingine appel kuonesha population kama kesho vendredi njo tutakuwa na ingine kikao Tutakuwa na ingine kikao ya kuonesha watu wote si tutajicomporter, mais tumekatala action ya ville morte ama marche pacifique vis-à-vis na contexte moment iko opportun, na kuonesha kama avant ya kuorganiser action citoyenne sa vile ville morte ama marche pacifique, ile ni troisième étape ou bien plan C. Kuna kwa kwanza plan A, plan B, plan C, njo batu wanakiaka finir kwa ile ma ville morte na ma marche pacifique. Na aussi parce que mtangazaji, unajua kama maentretien zenye tulifanya na zenye tuko amo mpaka hivi, paske wanajeshi wa combattant résistant wazalendo biko banaonesha kama secret militaire ou bien stratégie militaire haipashi julikana na kila mtu, haiko kila raia njo mwanapasha jua plan zote za kupiganisha adui, paske kuna mambo ambayo unaweza ukaongea inaleta giza kesho wala après kesho, na ndio maana wa combattant résistant wazalendo na jeshi la FARDC limeonyesha kama moment haiko opportun, paske nimepima kujientretenir na commandant secteur, commandant région, TD na wengine ingine maservice ya sécurité zimeonyesha kama moment haiko opportun, paske unaweza ukasema kama kuko ville morte ou bien marche pacifique, kunakuya kuwa madégâts, kunakuwa peut-être maperte en vies humaines, kunakuwa madégâts matériels, mambo kaza wa kaza. Il faut kujua kama wakati mtu unajiprononcer kitu unakuwa. Mimi ni Kelvin Bwija, nakuwa muratibu wa shirika la kiraia la wazalendo wa Kongomani Sosiko RDC, pia nakuwa mtafiti wa maswala ya usalama. Mtangazaji, utafahamu kama après avoir kufanya masuivi mbalimbali mu ville ya Uvira et ses environs, kuna watu ambao biko wanatia maconfusion eti Sosiko RDC iko mu synergie ya ma société civile ama mouvement citoyen. Ni kuinformer kwanza opinion publique internationale kama Sosiko RDC ni shirika la kiraia la wazalendo wa Kongomani. Pia sisi tuko mu cadre de concertation et non synergie ya masociété civile. Na par rapport toujours na hii débat ya leo, mtangazaji, utafahamu kama après avoir kufanya maentretien na zengine ma société civile za Uvira et mouvement citoyen kama vile Sosilevi, NCC, Force Vive na Ligue des Indignés, tumeonesha kama sisi kama Sosiko RDC hatuko pour na action citoyenne ama ville morte yenye napangiliwa na certaines sociétés civiles na certains mouvements citoyens. Unajua mtangazaji, kuko kitu ama philosophe mwenye anasema kama kufanya kitu bila kunihusisha au bila kuhusisha les concernés, c'est contre toujours. Na ndio maana tumependa kualerter wakaaji wote wa Uvira, kuambia kama Sosiko RDC tumeonesha population yote kama kwa kuungana na zengine mashirika za kiraia kuonesha kama moment iko opportun ya kuorganiser marche pacifique ama ville morte, paske unajua kama wakati watu wanajiitia eti wanataka organiser action citoyenne, inaombaka kuétudier ma paramètres zote. Donc on doit tenir compte les pour et les contre. Mtu anapasha kuanalyser ma paramètres: nikifanya hivi, danger gani yenye tatokea. Il faut kuétudier les pour et les contre, parce que ikaonekana kama moment haiko opportun ya maaction citoyenne za vile na kugérer shirika la kiraia ama mouvement citoyen haiko saa vile mwenye uko na gérer foyer yako, unalala unalamuka, unasema kesho kutakuwa kitu, kila mtu anaobéir ou bien anaobtempérer. Ni kusema tu kama tumejientretenir même na certains combattants résistants wazalendo, même ma service ya sécurité FARDC, ANR, DGM na matribunal fulani fulani za Uvira, ikaonekana kama moment haiko opportun ya kuorganiser kitu kinaitiwa marche pacifique ama ville morte. Tuka lancer ingine appel kuonesha population kama kesho vendredi njo tutakuwa na ingine kikao Tutakuwa na ingine kikao ya kuonesha watu wote si tutajicomporter, mais tumekatala action ya ville morte ama marche pacifique vis-à-vis na contexte moment iko opportun, na kuonesha kama avant ya kuorganiser action citoyenne sa vile ville morte ama marche pacifique, ile ni troisième étape ou bien plan C. Kuna kwa kwanza plan A, plan B, plan C, njo batu wanakiaka finir kwa ile ma ville morte na ma marche pacifique. Na aussi paske mtangazaji, unajua kama maentretien zenye tulifanya na zenye tuko amo mpaka hivi, paske wanajeshi wa combattant résistant wazalendo biko banaonesha kama secret militaire ou bien stratégie militaire haipashi julikana na kila mtu, haiko kila raia njo mwanapasha jua plan zote za kupiganisha adui, paske kuna mambo ambayo unaweza ukaongea inaleta giza kesho wala après kesho, na ndio maana wa combattant résistant wazalendo na jeshi la FARDC limeonyesha kama moment haiko opportun, paske nimepima kujientretenir na commandant secteur, commandant région, TD na wengine ingine maservice ya sécurité zimeonyesha kama moment haiko opportun, paske unaweza ukasema kama kuko ville morte ou bien marche pacifique, kunakuya kuwa madégâts, kunakuwa peut-être maperte en vies humaines, kunakuwa madégâts matériels, mambo kaza wa kaza. Il faut kujua kama wakati mtu unajiprononcer kitu unakuwa.
L'OPGI, wamsambishe, wamjue huyo ametokea wapi. Na hapo tunaomba recommandation kwa wa chef d'avenue, wa chef de quartier, waangalie namna gani wakipata mgeni wamuulize ametokea wapi, na wamuripoti ule mgeni ajulikane ametokea wapi. Akiwepo mgeni ambaye hajulikani, mara moja huyo ni adui. Maana adui iko nakuja kama ni mganga, iko nakuja kama ni mwanafunzi, adui iko nakuja kama mfanyabiashara, na hao wanakuja ni wapelelezi. Ni wapelelezi. Hata Joshua kwa kwenda kushika Yeriko alituma wapelelezi wajue namna gani wanajeshi wa Yeriko wamejishika ili kwamba wateke Yeriko. Sasa kwa hiyo naomba kwa wa chef de quartier, wa chef d'avenue wawe makini. Huo ndio ujumbe wa raia. Raia iwe makini kujua au adui, waangalie namna gani anaua watu Goma. Na waangalie Bukavu, waliandika sisi hatutaki kupigana, tunakaribisha M23 ingie, lakini M23 ilipoingia magari iliporwa, mali yote ilienda, na mauaji inaendelea siku kwa siku kuua wa raia. Basi kwa hiyo natamani kuambia wa raia wa nchi ya Uvira, wa Wakongomani wa province de resistance Uvira, maana hii ni province de resistance. Tunawaambia muwe makini, muwe wachunguzi wa kuangalia huyu mwenye Rwanda akikamata hapa itakuwa ni shida. Kwa hiyo ujumbe kwa raia, wawe makini, na hiyo ndiyo mchango wao kwa raia. Mchango wa tatu, ujumbe kwa raia wa tatu ni kusema ya kwamba watoe mali yao, watoe michango kwa wazalendo ili kusaidia wazalendo wawe na nguvu ya chakula. Maana chakula, kama mzalendo anakosa chakula hawezi kuendelea kupigana vita. Lazima awe na nguvu ya chakula, chakula kionekane kwa wingi kwenye shamba la mapambano, na wa vijana waendelee kupigania nchi. Hiyo ndiyo ujumbe ambao ninaweza kupatia wazalendo. Ujumbe wa raia, ujumbe kwa wagenerale wote ambao wako najiita le général autoproclamé. Tous les généraux, mwenye anajua kama niko general asikike ku ligne de front, atume wanajeshi ku ligne de front, maana adui anaendelea kujipanga na anataka kukamata hapa Uvira. Mjue kwamba Uvira ikikamatiwa na Kinshasa inakamatiwa na kule tena iko organize Kinshasa, sababu Kalemie ataingia, Bukavu, nani Goma, nani Kisangani ataingia, Manyema ataingia, maana kule kote hakuna uzalendo ambao uko na nguvu. Kwa hiyo tunaomba tous les généraux wawe na esprit de patriote, wajue kilichowatuma ndani ya uzalendo ni nini ambacho kinawafaa ili kwenda kupigana na kutetea nchi. Huo ndio uzalendo na huo ndio utume, ujumbe ambao nimetuma kwa raia ya nchi ya Kongo, kwa serikali na kwa wazalendo. Bwana journalist,
Asante sana mheshimiwa, tunakushukuru.
asante.